Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nina mambo matatu ninyi wa Kristo na kuwapongeza kwa jinsi ambavyo tumefanya kazi pamoja, na hasa tangu tulipo au nilipotumwa hapa pamoja na Father Madale na wale wote ambao wamekuwa wakisaidiana nami katika kazi mbalimbali za kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ninaamini amekuwa nasi akituongoza, akituchunga, lakini akitusaidia na kutufanikisha katika mema yote ambayo tumefanikiwa kuyafanya katika kipindi chote tulichokuwa hapa, lakini kipekee pia tangu sikukuu ya Mtakatifu Batholomayo iliyopita mpaka sikukuu hii ya leo. Mungu amekuwa mwema kwetu sote na ametusaidia katika mengi. Lakini pia ninyi wa Kristo katika mengi yaliyofanyika, lakini pia ninyi wa Kristo katika mengi yaliyofanyika katika kuyafanikisha. Wale walio viongozi tangu wajumbe wa halmashauri kuu ya mtaa, lakini kamati tendaji, kamati ya fedha na kamati nyingine zote, idara mbalimbali za kanisa, lakini pia vikundi vyetu mbalimbali vya huduma ndani ya kanisa, na Wakristo mmoja mmoja na Wakristo katika ngazi za jumuiya, sisi sote katika umoja wetu na ushirika wetu tumeyafanya yale ambayo Mungu alitujalia kuweza kuyafanya. Kwa hiyo ninawashukuru sana ninyi Wakristo kwa kujitoa kwenu, lakini pia ninawapongeza kwa jinsi ambavyo mmeendelea kufanya kazi za kanisa. Kwa kuwa siwezi kuwapigia makofi mimi peke yangu, naomba tupigie makofi sisi sote. Lakini jambo la pili nalo tamani kulisema kama sehemu ya salamu zangu katika sikukuu hii, nitazungumza juu ya kisa kimoja. Nitazungumza kwa kifupi sana juu ya kisa hicho, alafu niseme kile ambacho nataka kukisema katika jambo la pili. Pana kisa kimoja cha mwanamume mmoja ambaye alioana na mwanamke mmoja. Kwa hiyo wakawa mume na mke ambao walikuwa wakiishi katika mtaa fulani, na jirani mwa nyumba yao walikuwa na nyumba nyingine ambayo aliishi mwanamke mmoja mtu mzima. Sasa ikawa asubuhi moja walipoamka yule mume na mke wakatazama nje ya nyumba kupitia dirisha lao la kioo, wakamwona mwanamke jirani yao anaanika nguo kwenye kamba. Basi yule mke akamwambia mumewe, tazama zile nguo ambazo zinaanikwa na mwanamke jirani yetu, amezifua lakini nguo nyingine ni chafu bado, ila anazianika. Basi mume yule hakusema kitu na wakaendelea na maisha. Siku nyingine tena walipoamka asubuhi, wanapotazama nje kupitia dirisha lao la kioo, wakamwona tena yule mwanamke jirani anaanika nguo. Yule mke akazitazama zile nguo, akamwambia tena mumewe, tazama mwanamke yule jirani yetu anaanika nguo zake kwenye kamba, lakini nguo zake nyingine ni chafu. Amewezaje kufua nguo akaziacha na uchafu alafu akazianika? Basi wakaendelea na maisha. Na siku nyingine tena walipoamka asubuhi, yule mwanamke na yule mume, yule mwanamke alipotazama dirishani akamwona tena yule mwanamke jirani anafua nguo na anazianika kwenye kamba. Alipotazama akageuka akamwambia mumewe, leo yule mama jirani amefua nguo na amezitakatisha. Sijui ni nani aliyemfundisha kuzitakatisha, maana mara nyingine zote alipokuwa akifua nguo na kuzianika, tulipozitazama zilikuwa ni chafu. Mumewe akamwambia, nilipoamka asubuhi mapema leo nilisafisha kioo cha dirisha letu. Kumbe katika nyakati zote ulipofikiri kwamba yule mwanamke hajatakatisha nguo zake, ni dirisha letu kioo chake kilikuwa kichafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa Kisa hiki ili kinisaidie kusema haya machache ninayotaka kuyasema. Tangu nilipofika hapa nikiwa pamoja na Father Madale, sasa kipindi hicho akiwa shemasi, na katika kipindi chote ambacho watu mbalimbali wahudumu wa madhabahuni wamekuwa wakishirikiana nami kufanya kazi pamoja na ninyi nyote, kati ya mambo ambayo nimekuwa nikiyatamani na nitaendelea kuyatamani kwa kipindi chote ambacho Mungu atatupa neema ya kuwa pamoja ni kufanya kanisa moja lisilo na matabaka, kanisa moja la wenye elimu na wasomi na wasio na elimu na wasio wasomi, kanisa moja la matajiri na kanisa moja la maskini, kanisa moja lenye watu wenye heshima huko wanakotoka na kanisa moja la watu wasiokuwa na heshima huko wanakotoka. Ndicho ambacho nimekitamani daima. Lakini nimetamani pia kuona tunafanya kazi katika utaratibu na katika usafi na katika uzuri. Ndicho ambacho nimekitamani. Na tulio wengi na mlio wengi mnafanya vizuri, isipokuwa kuna wachache miongoni mwetu ambao wao jicho lao ni kama la yule mwanamke. Sasa mimi sio mtu ninayependa kusema sema sana. Ni mtu mmoja ambaye kwa kweli huwa sipendi kusema, na Mungu hajanipa karama ya kusema na wala sijawahi kuiomba. Mimi hupenda kufanya kazi, sipendi maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hupenda kufanya kazi, sipendi maneno. Sipendi kabisa. Sasa wako watu miongoni mwetu ambao kwa sababu wanazozijua wao wenyewe wamekuwa ni watu wenye kuwaambia wengine maneno ya kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa na kuwarudisha nyuma. Na ukweli ni kwamba sio kwamba siwafahamu, wengine nawafahamu, ningeliweza kuwaita na kusema nao, na wala sisemi kwa ajili yangu mimi. Kusema ukweli, mimi nikilisikia neno nafanya jambo moja litanizalishia mawili. La kwanza huwa nalihakiki lile neno lina ukweli. Likiwa na ukweli nalitumia kujirekebisha. Lisipokuwa na ukweli nalipuuza. Lakini nasema hivi kwa ajili ya hili kusanyiko, sio wote wana moyo nilionao mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usije ukaja ukafikiria, na hata kutoka hapa usije ukasema Father leo mimi wala mimi nitakusikiliza, liko neno la kipuuzi nalipuuza, endelea na kazi zangu. Wala wasihangaike kabisa. Lakini nawahurumia hawa watoto wa Mungu. Sasa sisi ambao miongoni mwetu ni watu ambao tumekuwa tukibeba maneno na kuwaambia wengine, na wakati mwingine hatuna hakika nayo, siku mambo yatakapoletwa kwa usahihi wake, utawarudia wale wote waliowavunja moyo kuwatia tena moyo. Bwana Yesu asifiwe. Utawarudia tena kwamba hili nilisema sikuwa sahihi. Naomba ni waangalize. Kazi yoyote inayofanyika ndani ya kanisa ni kwa ajili ya Mungu na kanisa. Ni kwa ajili ya Mungu na kanisa. Si ya kwangu mimi wala si ya Madale, si ofisi ya katibu wala ofisi ya mwazini, si ya halmashauri, si ya wenye viti wa jumuiya, Si ya kamati yoyote wala idara yoyote. Kazi yote inayofanyika ndani ya kanisa ni kwa ajili ya Mungu na kanisa. Kabla yangu mimi walikuwapo makasisi wengine, na baada yangu mimi watakuja makasisi wengine, na kabla yetu sisi sote hapa walikuwapo Wakristo wenzetu wengine, na baada yetu sisi watakuja Wakristo wengine. Kwa kila tunachokifanya ndani ya kanisa ni kwa ajili ya Mungu na kanisa. Sasa naomba sana nishauri, ukiwa una jambo lolote ambalo unafikiri haliko sawa, lipeleke kwa mwenyekiti wako wa jumuiya. Asipokupa majibu, lipeleke kwa katibu wa mtaa, lipeleke kwa mwazini, lipeleke kwa mshauri wa Wakristo, lipeleke kwa washauri wa kasisi. Wasipokupa majibu wote, njoo ofisini kwangu nitakupa majibu. Lakini usiende kuwaambia watu neno ambalo hauna uhakika nalo, kwa sababu unaumiza mioyo ya watoto wa Mungu, na siku ukweli ukiwekwa wazi, nina hakika hutaweza kurudi kuwaambia nilikosea, nilikosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini nilitoa mfano ule, kisa kile cha yule mke na mume na yule mwanamke jirani? Wakati mwingine ili uweze kuona mambo vizuri, unatakiwa wewe mwenyewe kwanza kioo cha dirisha lako kiwe safi. Kioo cha dirisha lako kikiwa kichafu, unaweza ukafikiri nguo zinazoanikwa ni chafu, kumbe tatizo ni kioo cha dirisha lako. Mtu ambaye ndani yake amejaa hali hasi, negativity, yaani huyo hata kitu chanya kikitokea, ile negativity iliyo ndani yake, ile hali hasi ndani yake haitamwacha salama. Katika hasi, katika chanya ataendelea kuona hasi. Mtu ambaye ndani yake amejaa husuda, amejaa chuki, amejaa fitina, amejaa uzushi, hawezi akaona mema, hawezi. Na hili nalisema si ninyi wote, ni wachache sana ambao nirudie tena, wako nao wajua kwa majina. Lakini nataka nyinyi muwe na hakika jambo moja, tunajitahidi sana kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu wote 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 kabisa. Nalimtania mtu mmoja nikamwambia, siku nikitaka fedha za haraka nitatoka ndani ya kanisa nitaenda huko nje ya kanisa nitafute fedha za haraka na sitashindwa, kwa sababu Mungu pia amenikirimia vipawa na karama nyingine. Hadhi na heshima ya mtu ni kitu nyeti sana, usikimbilie kukiharibu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hadhi na heshima ya mtu ni kitu nyeti sana, usikimbilie kukiharibu. Ukiona watu wanatembea wamejenga heshima yao kwa muda mrefu, usiruhusu ulimi wako kuharibu heshima na hadhi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikutaka sana kusema maneno magumu siku ya sikukuu ya mtaa, na najua niko live wala sishtuki, lakini nataka tujifunze kuwa na kanisa moja, kanisa takatifu, tutakaofanya mambo kwa uzuri. Tusibomoe kanisa letu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusibomoe. Kuna kitu unakisikia, unamuuliza anayekuambia, wewe umetoa wapi? Nimekisikia kwa fulani. Ehe, huyo ulimuuliza amekitoa wapi? Ah, naye alisikia. Sasa kama wote mmesikia, we mnawezaje mkabeba kichwani kitu ambacho hata mkiulizwa hamna majibu? Na kwa bahati mbaya kabisa, wengine wangelikuwa ni watu ambao wangekusaidia kuona hayo mambo hayafanyiki, wao ndio sasa wanakuwa wanafanya. Kwa mimi binafsi wanaangalia na cheka afu nadharau tu, naona maisha mengine yaendelee. Lakini nataka niwaambieni, tunajitahidi kufanya kila kitu kwa uzuri, kwa usafi na utakatifu pia.
Katika kazi za ujenzi hizi zinazoendelea, niwaambieni ukweli, ingekuwa tunataka tu kazi ziishe, mngekuwa na milango humo, ila baada ya miaka 2 ingekuwa mibovu. Si milango iliwekwa hii? Kwani hamfahamu kwamba iliwekwa tukatoa? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amfahamu kama tuliweka milango tukatoa? Tulitoa. Kwa nini tulitoa? Tunataka kazi ya Mungu ifanyike kwa uzuri na nini? Mtakatifu. Tungekuwa hatuna hiyo interest, milango ile ingebaki miaka 2 3, siko hapa, ndio mngeanza kupiga stori, alikuwepo Father Ndomba hapa, alikulaga hela, ndio maana milango ikawekwa mibovu. Hicho kitu mimi sitaki ruhusu. Nikiondoka, atakaye kuja atafanya kwa namna nyingine. Lakini jambo moja nawahakikishieni, tunajitahidi kufanya kazi kwa uzuri na kwa utakatifu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye una neno, naomba nitafute uniambie, lakini usipite kuwavunja moyo watoto wa Mungu. Utakuwa unajitafutia laana juu ya maisha yako. Utakuwa unachafua watu ambao wamejenga heshima zao kwa gharama na kwa muda mrefu. Ila mimi hautaniathiri. Hilo nataka uwe na hakika. Sitaathirika. Sitaathirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuombea na wewe pia unayenisikiliza usiathirike. Usiathirike. Kuna watu wana uchafu mioyoni. Sasa wanatamani wamshike kila mtu naye achafuke kama walivyochafuka. Usiruhusu hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu. Pita kwenye channel husika. Ukikosa majibu njoo ofisini kwangu. Njoo. Bahati mbaya hapa niko busy, lakini Father Madale na wengine wanafahamu. Mimi diocese pale kila mwenye mahangaiko yake atakuja kuniona kwa sababu anajua anasikiliza watu. Sasa hata hapa nataka niwaambie, ukiwa na issue njoo kwangu. Usikiseme mpaka mimi nimekwambia sina majibu au sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya vitu sijui mnanielewa vizuri, utapata aibu. Na niwaambia kamati yangu tendaji, kuna vitu nitavibandika. Navibandika wale wanaosema aibu iwe juu yao. Msiharibiane huko, watoto wa Mungu, msifanye hivyo. Mi leo nipo, kesho sipo, kanisa lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine nyinyi wakazi wa huko huko mtakuwepo, mimi sipo huko, sijui nimeenda wapi, sijui ni Manda, sijui wapi huko, Mungu anajua. Lakini nyinyi mtakuwepo, kanisa lipo. Msiharibu kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu muhimu sana ya ujumbe wangu katika salamu za sikukuu yetu ya mtaa. Tusiharibu hili kanisa, ni la kwetu. Usishabikie mambo ambayo huna taarifa za kina. Huna. Ni binafsi nikuhakikishie, siathiriki. Mimi niko insulated, yani wewe ongea unavyotaka, never. Siruhusu upuuzi kukaa kichwani mwangu hata siku moja. Nikiongea kwa uchungu ni kwa sababu nahurumia huko kuna watoto wa watu wakisikia wanaumia mpaka hata kusali wanaona wasisali, michango wasitoe, hiki wasifanye kwa sababu wanaumia. Mimi wala ukija mchango nitatoa kadiri Mungu anavyoniwezesha, off I go. Ila kuna watu wakisikia wanavunjika moyo kabisa. Mwisho siku namfanya mzee Mapunda sina nani, wanakaa mpaka wanaanza kuanzisha maombi na kutaka mkanyage mafuta. Kwa nini? Watu wanaongea mno. Bwana Yesu asifiwe. Na nirudie tena, wengine mna heshima katika hili kanisa na ninawafahamu kwa majina. Mkiendelea hivyo nitawaita na nitawataja kanisani siku moja. Nitawaita ili mthibitishe, na mkishindwa kuthibitisha nitakuja hapa nitatoa taarifa zote kwa majina yenu. Mtapata aibu. Msiliumize kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Labda niwaulizeni, hivi mkishachanga hizo milioni 250 zinaingia kwenye akaunti ya Lameck Paulo Ndomba? Zinaenda kujenga nyumba yake huko Manda? Eh? Una kamati ya fedha, una kamati ya ujenzi, unatenda komiti. Huyo Ndomba au mtu mwingine, yani anakulaje fedha kwenye huo mnyororo hayo makamati yote? Yani hayo makamati yote anagawana we mpaka hitaji tafakari ndogo tu. Msiliumize kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wengine wanakuja wanatusaidia kuhamasisha hapa, hawachukui hata coin, wanakaa vikao usiku na mchana, hawalipwi chochote. Bado akikujia wewe unaweza kusema nimekula hela, nimekula hela. Ukikwambia haya, ipi iliyoliwa,